Maisha bora hupatikana katika afya bora, na pia afya bora bila mafanikio ya kipato ni sawa na ugonjwa bila ya maumivu. Unajua, mguu unapovunjika ni tabu kuunga kwa kuvaa soksi. Du, amekujia yule mpambanaji na jamadari atakayekufanya kuwa bora mwenye afya tele. Unajua ni nani huyo? Si mwingine ni huyu hapa. Huondoa uchawi mwilini, hupambana na mashetani, huondoa mikosi na nuksi na kadhalika, na pia hutia nuru katika mwili wako na huvuta utajiri, yaani mafanikio kwa haraka zaidi. Huondoa maumivu ya tumbo, mwili kuwaka moto, kifua kubana na hata kuondoa ndoto chafu. Kubwa na la kutia faraja ni kwamba yanaleta furaha katika ndoa yako kwa kuleta ladha na utamu na kuifanya ndoa yako ijae mawada wa rahma ndani yake. Najua umenielewa. Na swali ni moja tu hapa, utayapata wapi? Kwa mawasiliano zaidi tupigie katika nambari zifuatazo: 0712316222 au 0756634277. Pengine popote utakapoyapata hayo ni feki. Tahadhari, jitambue na ujielewe. Wabillahi tawfiq.
اللهم إني أعوذ بجلال وجهك الكريم من كل شيطان رجيم. أنت العفو فاعف عني، أنت الغفور الرحيم.
Ikiwa watu wanachangiana katika mipira, mambo ambayo hayana maana na kadhalika, mambo ya maasia, vipi wewe ambaye utakayeguswa na hili katika kulifanya hili jambo ambalo bila shaka tunaamini kwake Allah subhanahu wa ta'ala utakuwa umeweka katika akaunti yako ya akhera. Hebu fikiria iwapo kama tutarekodi kupitia kamera ambayo wewe ndiyo chanzo cha kamera hiyo kupatikana, na ujumbe ukawafikia watu duniani na wao wakapata manfaa, bila shaka nawe utakuwa umeshiriki katika kutengeneza manfaa haya katika umma na jamii biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Hivyo tunakuomba ewe ndugu yangu kipenzi chetu, ambaye bila shaka unasema ninapotoa sipotezi, Allah atakujalia kila la kheri. Tunahitaji vifaa, tunahitaji kamera, tunahitaji stendi, tunahitaji mataa, lakini kadhalika tunahitaji laptop na kompyuta na maiki na vitu vyote ambavyo vinavyohitajika katika studio ili kufanya studio yetu iwe ya kisasa zaidi biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Wasiliana nasi kwa namba hizo unazoziona hapo. Lakini kadhalika kuna wale ambao bila shaka Mwenyezi Mungu amewajalia kamera wanazo, anasema mimi ninayo, nataka kuitoa, mashallah. Lakini kuna yule mwingine anasema nitakwenda kununua kamera mimi mwenyewe alafu niitoe, mashallah. Kuna wale ambao wanazo kompyuta zao, anasema hii naitoa kwa ajili ya Allah, mashallah. Lakini kuna yule ambaye anasema kikubwa mimi sina, lakini kidogo mimi ninacho, nami nataka nishiriki pamoja na ndugu zangu insha Allah. Namba ni hizo hapo biidhnillah subhanahu wa ta'ala, ili mambo yaweze kwenda katika mustawa na hali ya aina yake. Zetu ni dua kukuombea wewe kwa wema ambao umetufanyia, ili Allah naye akupe mema kwa hurma na utukufu wake insha Allah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Naam, ndugu mtazamaji na mfuatiliaji wetu wa vipindi vyetu ambavyo vinaongozwa na Dr. Saidna Sheikh Yusuf Diwan Al-Ghazali. Leo ni siku nyingine tena tunaungana pamoja nawe na haswa katika kipindi chetu kipya chenye anwani TUFANYE UGANGA KWA SANA. Ndiyo kipindi hewani ambacho leo kinaanza rasmi kwa anwani TUFANYE UGANGA KWA SANA, kwa kuwa ukifanya uganga ni moja katika sunna za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alayhi wasallam.
Tupo na Dr. Saidna Sheikh Yusuf Diwan Al-Ghazali atakwenda kutujuza kwa kina hivi punde tu, na ikiwa tunaanza kufungua rasmi kipindi chetu, na muda huu tutapeleka salamu kwake na kisha tutarudi kuja kuangazia uganga ni nini na je, kwa nini tufanye uganga kwa sana. Ndio mambo ambayo tutakwenda kutazama ili kila mmoja aweze kubawabu na kujua rasmi, ili waweze kuepukana na zile fikra za Kiyahudi, zile fikra ambazo zilizopandikizwa kwa kundi fulani kwa lengo la kupoteza nguvu, jitihada na uwezo wa watu katika kuweza Kuwasaidia watu kutokana na mashaka ya aina mbalimbali. Muda huu ni kwa ajili ya salam. Dr. Saidna Sheikh Yusuf Al Ghazali, Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Yalla yalla. Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Naam, vipi hali yako daktari?
Wallahi hali namshukuru Allah tabaraka wa taala, na hasa ukizingatia tuna afya tele, hivyo hatuna budi kusema alhamdulillahi rabbil alamin.
Naam. Alhamdulillahi rabbil alamin. Naam, ndugu mtazamaji na mfuatiliaji wetu wa kipindi chetu bora kabisa, kipindi ambacho kimeanza rasmi siku ya leo, tufanye uganga kwa sana, ndio kipindi ambacho kitakuwa katika anwani yetu. Tutatembea humo ili watu sasa waweze kujua kwanza uganga ni nini, pili, kwa nini tufanye sana uganga, tunapata wapi nguvu ya kufanya haya, ili watu waweze kufunguka na kujua rasmi.
Uganga.
Sasa kwa wewe mwenye kuweza fanya majambo ili majambo yaweze kwenda katika hali iliyokuwa nzuri. Leo tutaanzia hapa. Dr. Saidna Sheikh Yusuf Al Ghazali, kipindi chetu kinakwenda kwa anwani tufanye sana uganga.
Yalla. Uganga sahih.
Jambo la kwanza taka watu tufahamu neno uganga. Uganga ni nini? Na je, nguvu ya kufanya uganga tunaipata wapi ili kila mmoja sasa awe tayari kubaini neno uganga limenasibishwa wapi?
Wapi?
Je, ruksa hii imepatikana wapi ili watu waweze kutibiana katika yale maradhi na mashaka ya aina mbalimbali biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Naam, al-akhi Sheikh Hussein bin Diwan,
Yallah.
katika kipindi chetu hiki kipya kabisa chenye anwani inayosema tufanye uganga kwa sana kabisa. Maana yake inatakiwa watu wafanye uganga kifua mbele, wafanye uganga hali ya kuwa wanajua, wala wasiwe na wasiwasi kwamba katika uganga wanaofanya wanapata thawabu. Ingawa watakuwa wanajipatia kipato biidhnillah, lakini kadhalika wanapata na thawabu biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Thawabu.
Lengo la msingi la kipindi hiki ni haya yafuatayo. Jambo la kwanza, limechomekwa genge la watu katika dini tukufu ya Kiislamu, na hilo genge limechomekwa na Mayahudi.
Naam.
Kisha Mayahudi wakapandikiza fikra za Kiyahudi katika genge hilo ya kwamba uganga haufai, ni haramu, ni shirki, ni kufuru katika hali za namna hiyo. Kwa hiyo ikachomekwa katika mazingira kama haya kwa lengo la msingi ya kwamba watu waachane na taaluma hizi na wafate taaluma za Kiyahudi katika na kweli kuna baadhi ya watu wameachana na taratibu hizi na sasa wako katika taaluma za Kiyahudi katika mazingira kama haya.
Kiyahudi. Kiyahudi.
Kwa hiyo usifikiri kwamba eti ni sunna. Sunna ni kufanya tiba, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema tadawau ibadallah fa inna Allaha lam yad'i daa illa wada'a lahu dawa.
Allahu alayhi wasallam. Dawa.
Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema tadawau, aslul kalima dawa.
Dawa.
Hadha fi'lu thulathiyi lmujarradi fazida fihi alifu lilmusharakati baina ithnaini baina fa'i lkalimati wa aini lkalima fasara dawa. Thumma zida fi awali attau lian yakuna musharaka baina alithnaini fasaida fasara tadawa. Faudghimat fi lhadithi nabawi fasara tadawau ibadallah fa inna Allaha lam yadai daa illa wadaa lahu dawa.
Tadawau. Dawa. Naam.
Naona mambo hayo.
Naam.
Huyo ni Mtume Muhammad, maneno yanatoka katika kinywa tahara cha kiongozi wa umma Bwana Mtume Muhammad.
Sallallahu alayhi wasallam. Sallallahu alayhi wasallam.
Anasema Bwana Mtume, tadawau, tibianeni, fanyianeni uganga enyi waja wa Allah subhanahu wa ta'ala. Hii ni amri inatoka kwa Bwana Mtume kuja kwa wafuasi wa Bwana Mtume wafanye uganga.
Sallallahu alayhi wasallam. Uganga.
Kwa nini?
Fa inna Allaha, hakika Allah subhanahu wa ta'ala, lam yadai daa, hajaweka gonjwa la aina yoyote linaloasibu bin adam katika ardhi hii, illa wadaa lahu dawa, isipokuwa Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala kila gonjwa ameliwekea dawa zake katika hali za namna hiyo.
Dawa ya
Huyu ni Mtume Muhammad.
Sallallahu alayhi wasallam.
Sasa anakuja Mtume anasema fanyeni uganga, alafu anakuja Yahudi anasema uganga ni shirki. Bila shaka amkeni ndugu zangu, mnapigwa mchanga wa macho hivi hivi mnaona, yaani ufe upate madhara, upate maradhi na ya kudhuru, na upate mashaka makubwa kabisa, na watu wa kukusaidia wapo, eti umebebeshwa fikra za Kiyahudi ya kwamba kufanya uganga ni ushirikina. Nani kasema maneno hayo? Kwa maana kufanya uganga ni ushirikina? Basi kama ni hivyo, Mtume anatufundisha nini? Mambo ambayo haiwezekani, vitu vya namna hii.
Anashiriki
Sasa hii ni hatari sana. Kwa hiyo katika kipindi hiki biidhnillah tutapata kufahamu uganga ni nini, alafu kadhalika tutakwenda kuwaona wale wanaochanganya, kwa maana wanaochanganya baina ya uganga na uchawi, kwa sababu hawa ili genge lililochomekwa katika Uislamu kazi yake kupiga vita ilmu hizi, linachanganya baina ya vitu viwili.
Ni nini? Tena ni
Halijui uchawi ni nini, halijui uganga ni nini, vyote vinawekwa sehemu moja, alafu ndio linatoa hukumu. Sasa matatizo makubwa haya.
Tena hapo shekhe, sio vitu viwili tu, utakuta kwamba utapata vitu vitatu.
Naam,
Wanashindwa kuchambua uganga ni nini, uchawi ni nini, ushirikina ni nini.
ndio sahihi. Ni nini? Naam, ni nini? Yaani vyote vinachukuliwa vinawekwa sehemu moja.
Basi viko katika sehemu moja.
Yaani ndio ujinga wa hili genge la Kiyahudi ambao limechomekwa katika dini tukufu ya Kiislamu, ndio wanafanya hivyo. Shirki ndio hiyo hiyo uganga, uganga ndio huo shirki, lakini sihiri ndio huo uganga.
Ndo uganga, ndo uganga
Sasa hata unashindwa hata kuwaelewa. Sasa hivi vitu vitatu vyote vimekuwa kitu kimoja. Ukiwauliza swali la namna hii wanarukaruka kama kenge, hawaeleweki namna jinsi wanavyotoka katika mazingira kama haya. Sasa katika kipindi hichi tutakwenda jino kwa jino mpaka itaeleweka ya kwamba uganga ni kitu kingine, uchawi ni kitu kingine, ushirikina ni kitu kingine.
kwa jino. Ni kitu kingine, ushirikina ni kitu kingine
Havihusiani kabisa.
kabisa.
Kila kimoja kimekaa mahala pake katika hali za namna hiyo. Kwanza, uganga ni nini? Wataalamu wanasema, na hata ukimsoma Ibn Qayyim al-Jawziyya anasema atibu bimaana fannu al-ilaj. Ukisikia uganga maana yake ni fani ya matibabu biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Sasa mtu asikuletee taarifu zake za ugoko ambazo hazieleweki na yeye sio mwanatiba, alafu anataka kujifanya anaujua sana uganga, huu ni shirki, ni shirki, kufru hii.
Uganga
Yaani haya majitu ni majitu hatari sana, yamepandikizwa uoza wa Kiyahudi na uoza ule umekaa katika vichwa vyao na wao wanaambukiza uoza ule kwa watu wengine katika mazingira kama haya.
hatari sana. Weka vizuri
Sikiliza wataalamu sasa hawa yani waganga wenyewe namna ambavyo wanavyoijua taarifu yao, kwa sababu sahibu dari adra min ghairihi, siku zote mwenye nyumba yeye ndio anaijua vizuri nyumba yake, sio mtu mwingine.
ya minal tayib nyumba yake.
Mtu kajitokea huko nje hajui hata fani ya tiba, hajui fani ya uganga ipoje, alafu anataka kuanza kuuelezea uganga. Si unaona kama ni matatizo? Wewe yule ambaye anataka kuelezea uganga muulize, wewe ni mganga?
Hatari sana
Atakwambia mimi sio mganga mimi. Haya, sasa unaelezeaje uganga? Wewe unaujuaje uganga wakati wewe si?
mganga.
Naona watu jinsi walivyo, misamiati ya uganga unaijua?
Wewe unaijua
Haijui. Yeye atajifanya kuchukua kitabu dukani, alafu anasoma kile kitabu, naona shirki shirki.
anasoma,
Msamiati wa hayo maneno ya uganga unayajua?
wewe unayajua.
Sikurupuke bana. Kwa hiyo hawa watu ndio
Na hapo shekhe, kwenye msamiati hapa kuna vitu vya msingi sana natakiwa watu wavifahamu, kwa sababu kila lugha unaweza kuona neno ambalo limetamkwa kwa lugha hii, lakini likienda kwenye taaluma nyingine linakuwa la maana nyingine kabisa.
naam, sahihi, sahihi, nyingine kabisa kabisa.
Ni mfano kama mtu akiwa darasani ataandikiwa 2 mara 3 atajibu 6, lakini kwenye lugha ya kidaktari 2 mara 3 anajua sita muumia kweli.
Sahihi, sahihi. Ukiandika 2 mara 3 ukasema 6 umeumia.
Maana inatakiwa upate 2 asubuhi, 2 mchana, 2 jioni.
2 mchana, 2 jioni.
Sasa wewe fanye vice versa, 2 mara 3, wewe fanya 6 mara 1, alafu uone kitachokutokea, ndio utajua kama hizi ni hesabu mbili tofauti kabisa katika hali za namna hiyo.
Weka sita. Tofauti, na ni lugha mbili tofauti.
Sasa hawa wanapandikizwa, yani linakaa jitu pale nasoma vitabu vya uganga, alafu misamiati iliyomo katika vile vitabu vya uganga halijui, alafu linaelewa vibaya ile misamiati, na lenyewe linakaa kuwafahamisha watu ule uelewa wake wa hovyo kuwa ndio uelewa waliokusudia waganga, jambo ambalo si kweli. Ukisikia neno mganga maana yake nini? Atibu, mganga maana yake nini? Bimaana fannul ilaj, kwa maana ni fani ya matibabu, ndiyo maana halisi ya neno uganga katika hali za namna hiyo.
Ya matibabu.
Haya, na wakasema ni huwa alilmu yajmau alkhubarat alinsaniya fi lihtimami bilinsan, nayo ni ilmu ambayo iliyokusanya tafiti za kibinadamu, tafiti za kibinadamu ambazo zimepewa umuhimu mkubwa sana kwa huyu mwanadamu. Hiyo ndiyo kitu kinachoitwa uganga katika hali za namna hiyo. Wama yatarihi min itilali wa a'rab, lakini kadhalika haishi hapo, kadhalika uganga unachofanya ni kadhalika ni kutafiti sababu za maradhi.
Maradhi
Haya maradhi sababu yake ni nini?
ni nini?
Wa isabat tanawul min badanihi, lakini kadhalika au matatizo ambayo yanaweza kuzuka katika mwili wa mwanadamu au nafsiyati, au katika nafsi yake, au almuhiti alladhi yaishu fihi, au katika mazingira ambayo anayoishi. Yani masala ya uganga hayajaishia kwa mwanadamu tu, yanatafiti mpaka mazingira ya mtu anapoishi katika hali za namna hiyo.
Mazingira.
Ndio maana utaona waganga wanatoa tahadhari baadhi ya nyakati. Kuna milipuko ya maradhi ya alkolera, maradhi ya kipindupindu.
Kipindupindu.
Kwa hiyo wanatoa tahadhari kwamba mazingira haya yataleta maradhi ya kipindupindu.
Sasa shida.
Haina maana kwa maana hawa wana ilmu ya ghaibu au hawa wanafanya ramli. Ni taaluma walioisomea wakabaini mazingira yanapokuwa katika hali za namna hii, kuna hatari ya kutokea maradhi ya mlipuko katika mazingira kama haya.
Hali za namna hii.
Wewe unasemaje huu ni ushirikina? Yaani hawa watu ambao wamepandikizwa ule uoza wa Kiyahudi, unasemaje huu ni ushirikina katika mazingira kama haya? Wewe liulize tu jitu linalozungumzia uganga, wewe ni mganga, alafu majibu atakwambia mimi sio. Haya, kama wewe sio, unazungumziaje kile ambacho wewe hukijui?
Wewe unauelewaje uganga?
Unauelewaje? Mbona wenye uganga wao na hicho unachoeleza wewe ni vitu viwili tofauti?
Tofauti.
Jamani, amkeni! Genge la Kiyahudi lipo kazini kuhakikisha kwamba linawatoeni katika mstari ulio sahihi kwenda katika hali iliyokuwa sawa sawa. Lakini wayuhawilu ijadul ilaj, na miongoni mwa mambo ambayo maalum kabisa katika uganga ni kupata taratibu za madawa ambayo kwa madawa hayo yataponya maradhi, ikiwemo masala amaliyatul jarahia, masala ya operation wa ijraihi ala almarid, na ni vipi operation itakwenda kwa mgonjwa.
Operation
Watu wanatafiti ya mambo, yani operation utakwendaje kwa mgonjwa.
kwa mgonjwa.
Leo kuna watu wanavunjika mifupa na hawaendi katika hospitali na wanakwenda kwa waganga wataalamu wa kawaida tu, na wanaunga ile mifupa kwa miti tu, miti na majani tu, majani kadhaa watu wanaweka pale.
Kwa waganga tu. Yani
Baada ya siku mbili tatu tayari mfupa ule unaunga vizuri kabisa biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
umejiunga fresh.
Maisha bora hupatikana katika afya bora, na pia afya bora bila mafanikio ya kipato ni sawa na ugonjwa bila ya maumivu. Unajua, mguu unapovunjika ni tabu kuunga kwa kuvaa soksi. Du, amekujia yule mpambanaji na jamadari atakayekufanya kuwa bora mwenye afya tele. Unajua ni nani huyo? Si mwingine ni huyu hapa. Huondoa uchawi mwilini, hupambana na mashetani, huondoa mikosi na nuksi na kadhalika, na pia hutia nuru katika mwili wako na huvuta utajiri, yani mafanikio kwa haraka zaidi. Huondoa maumivu ya tumbo, mwili kuwaka moto, kifua kubana na hata kuondoa ndoto chafu. Kubwa na la kutia faraja ni kwamba yanaleta furaha katika ndoa yako kwa kuleta ladha na utamu na kuifanya ndoa yako ijae mawada wa rahma ndani yake. Najua umenielewa.
Na swali ni moja tu hapa, utayapata wapi? Kwa mawasiliano zaidi tupigie katika nambari zifuatazo: 0712316222 au 0756634277. Pengine popote utakapoyapata hayo ni feki. Tahadhari, jitambue na ujielewe. Wabillahi tawfiq.
اللهم إني أعوذ بجلال وجهك الكريم من كل شيطان رجيم. أنت العفو فاعف عني، أنت الغفور الرحيم.
Wewe unasema uganga manake ni ushirikina, ushirikina, uganga manake ni ushirikina. Maana yake ushirikina umetoa wapi? Muongo mkubwa wewe, muhuni mkubwa wewe na wahuni wenzako. Acha wenye fani za uliza. Ndio maana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akasema fasalu ahla dhikri in kuntum la ta'lamun, kwa maana waulizeni wale ambao wanaojua wenye jambo lao, ikiwa nyinyi si wenye jambo hilo katika hali za namna hiyo.
In kuntum ta'lamun. Jambo hilo.
Sasa wewe unataka kurupuka kwa nini? Kwa sababu unajua kusoma soma maneno ya Kiarabu na unajua kutafsiri tafsiri zako za ugoko hizo za neno kwa neno, basi unataka kukaa hapo unaongopea hivi ndio vitabu vya uchawi, hivi ndio vitabu vya uchawi. Eti kwa nini? Kwa sababu kaona michoro.
Sasa na hapo shekhe, kuna mtu mmoja nilipata kumsikiliza kidogo ambaye katika mfumo huu wenye mfumo wa Kiyahudi nilikuwa namsikiza, akawa anaeleza eti mmoja katika mgawanyo wa sayansi, anazungumzia eti biology.
Yaani wasi tunacheka sana na haya majitu haya.
Akasema kuna ile botany and zoology. Hii botany inashughulika na masala ya mimea mimea na nini, umeona eh? Zoology inashughulika na masala ya wanyama na mfano wa hayo. Alafu akasema huu ni mgawanyiko wa sayansi. Nikaona huyu ugoko umeanza.
Oyoyo.
Kwa sababu sisi
Ukaona kwenye ubongo kumeingia ugoro.
umeingia ugoro. Kwa sababu nikajiuliza, hii tunasema ni branch.
Wenywa.
Kisikia neno branch ni tawi inapatikana ndani ya jambo lenyewe.
Ya fani yenyewe sahihi kabisa.
Wewe unasema ndio mgawanyo wa sayansi yenyewe, taksimu.
Taksimu hiyo.
Sasa mimi nikawa sielewi, lakini nikabaki tu kama tatizo hili.
Ukaona ni shida hii. Unajua, na hiyo unajua shida imekuja kwa sababu gani? Yaani hiyo imekuja kwa sababu ya kuvamia fani ambazo si fani yake katika, yani ndo hayo mambo.
Si jambo zao.
Kuna mtu mmoja nishawahi kumuona katika hawa wahuni hawa ambao wanaopandikizwa na Mayahudi. Alikuwa siku moja anazungumzia, si unaona ile ovari ya mwanamume.
Mwana
Ovari ya mwanamume ina makundi, ina sehemu tatu. Sasa hapo tukawa tunashangaa, tunaambia ovari, mwanaume ana ovari tena?
Ovari
Leo mwanaume kawa na ovari tena, yuko hana haya wala hana aibu.
na ovari.
Yahudi hilo lishapandikizwa na Mayahudi, ndio limekaa hapo linaelezea ovari kwa mwanaume.
Ovari kwa mwanaume.
We fani kama so yako ndugu yangu, acha, utakuja kuumbuka vibaya mno katika hali za namna hiyo. Sasa inapoelezewa botan zinaelezewa ni sehemu ya katika masuala mazima ya mambo ya kitibi, ni sehemu yake, sio mgawanyo kama jinsi ambavyo mnavyodanganyana katika mazingira kama haya.
Yani ni sehemu Hatari sana.
Kwa hiyo ni hatari, lazima tutoe darsa hizi watu waweze kuzifahamu kwa ufasaha wa hali ya juu biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Waamke.
Sasa katika mazingira kama haya biidhnillah subhanahu wa ta'ala, uganga unataka mtu ajue pia na zile taratibu za namna ya kufanyiwa operation wenyewe.
Operation.
Usikurupuke tuna kisu cha ukatia nyanya unakwenda kumtumbua mtu, utaua na utapata madhara makubwa katika hali za namna hiyo. Zipo taratibu zinazoeleweka biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Lakini kadhalika, ma huwa taarifu tibbi, ni ipi hiyo taarifu ya uganga?
Uganga.
Biidhnillah subhanahu wa ta'ala, atibu huwa faru min ulumi siha, yani tunaposema ya kwamba tiba ni tawi miongoni mwa ilmu za afya biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Kuna ilmu ya afya alafu kuna tiba.
Naam.
Ieleweke vizuri, tiba ni tawi katika ilmu ya afya biidhnillah subhanahu, sio kasam mgawanyiko, ni tawi katika ilmu ya afya, branch sahihi.
Afya. Tawi. Yani branchi waelewe hivyo.
Naam, naam. Wa yurafu ala annahu Alilmu walfannu alladhi yahtamu bitashkhisi wa ilaji walwiqayati min alamrad. Na ifahamike vizuri tena katika taaluma ya hali ya juu ya kwamba hiyo uganga ni ilmu na ni fani ambayo ina umuhimu mkubwa sana kwa ajili ya kuchunguza na kutafiti maradhi ya binadamu, wa ilaji, na kutafiti na kuchunguza tiba ya mwanadamu, walwiqaya, na kuchunguza na kutafiti kinga ya mwanadamu au chanjo za aina mbalimbali, minal amrad, kutokana na maradhi ya aina mbalimbali.
Mbali mbali.
Hapa al-akhi Sheikh Hussein bin Diwan, kuna majitu huwa anasema ya kwamba mtu man allaka tamima, tamima, alafu anatafsiri mwenye kuning'iniza irizi.
Yalla.
Tamima alikwambia nani? Tamima maana yake ni irizi.
Ni irizi.
Tamima ni aina ya matunda ambayo yalikuwa watu wanaweka matunda hayo wanafunga shingoni wakihisi kwamba matunda hayo yanaweza kuwasaidia kwa njia hiyo. Ndiyo maana ya tamima, sio tamima irizi. Irizi nani kakwambia tamima maana yake ni irizi? Cha ajabu sasa, hao hao ndio watu ambao wanapiga sindano za chanjo, vaccination, wanapiga sindano ya chanjo polio, sijui nini, corona, sijui nini.
Polio.
Ukiuliza nini, hiyo kinga. Hapa hakuna ushirikina kwenye sindano hapa. Unaona walivyokuwa watu wahuni hawa. Yaani ndio yale yale mambo ambayo yametolewa kwa njia hii, alafu Yahudi akayatengeneza kwa njia nyingine, alafu yakaitwa teknolojia, na lenyewe linatumia na wala haliwaambii watu kama huu ni ushirikina.
Kwa njia yake.
Unaona matatizo ya watu. Tena na limechoma na lina kadi hapo ilipo ya corona. Hii ni tatizo kabisa.
Linasafiri linalo yellow kadi, lazima achome sindano
Yellow card, Lazima achome kazi yellow fever. Sasa inakuwaje haya mambo? Kwa hiyo amkeni ndugu zangu, kuna genge la Kiyahudi limetengenezwa kwa ajili ya kuja kuzipiga vita ilmu zetu ili kupandisha ilmu zao katika hali za namna hiyo.
zao.
Tena yamepewa tenda mengine hata hayalipwi na wala hayajui kama yanamtumikia Yahudi katika mazingira kama haya. Wallahi ni hatari sana. Mfumo huu ni mfumo hatari mno. Ndio linakuja uganga. Uganga ni kitu haramu. Nani kakwambia uganga ni haramu? Leta aya, leta hadithi inayosema uganga ni haramu. Huipati na haitopatikana mpaka dunia inatanduka. Zaidi ya maneno ya watu tu, amesema fulani, amesema fulani, fulani ndo nani?
Yule fulani mwenyewe anasema fani hilo hana.
Unaona kazi.
Sasa
Ukimuuliza wewe unasema fani hiyo unayo, hana. Sasa unasemeaje kitu ambacho huna?
fani huna
Na Mwenyezi Mungu anasema wala takfu ma laisa laka bihi ilm, wala usije ukalitolea fatwa jambo ambalo maarifa nalo wewe huna.
bila ya ilmi huna
Wewe si mganga. Kwa hiyo taratibu za kiganga huzijui, misamiati ya kiganga huijui, maarifa yaliyo katika uganga huyajui.
hujui.
Tulia kama unanyolewa, watu wafanye majambo, na hii ni sunna ya Bwana Mtume Muhammad.
Sallallahu alayhi wasallam.
Tadawau ibadallah.
Ya Allah,
Mtume anasema tutibiane sana, tufanyiane sana uganga biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
uganga,
Wayahdif hadha alilmu ila musaadati nnas, lakini kadhalika na ina malengo ilmu hii ya afya, ambapo ndani yake kuna kutafiti maradhi na ndani yake kuna kutafiti matibabu na ndani yake kuna kutafiti chanjo au kinga za aina mbalimbali.
matibabu, kinga,
Ina malengo maalum katika ilmu hii ila musaadati nnasi, kwa ajili ya kuwasaidia watu ala ishi hayatin atwalin khaliyatin min almuanati walmarad, waweze kuishi umri mrefu, umri ambao utakaokuwa umeepukana na maumivu ya hapa na pale yanayosababishwa na maradhi katika hali za namna hiyo.
maradhi,
Ndiyo maana ya uganga.
uganga,
Akija mtu akakuletea taarifu ya hovyo hovyo ya akili zake na uyahudi wake, kwa maana hiyo ndiyo taarifu ya uganga, ni shirki, ni kufru. Fahamu kabisa Yahudi lipo kazini, na hiyo ni taarifu yake yeye, kwa sababu yeye si mwanatiba, hajui chochote katika masala ya uganga katika mazingira kama haya.
tiba.
Kwa hiyo twende vizuri hapa, mtaelewa kwa ufasaha biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Yumarisu tibu qabla al-atibai waljarahin, imefanywa tiba kabla ya kuja hawa wanaoitwa madaktari wa kisasa. Imefanywa tiba kabla ya kuja hawa wanaoitwa madaktari wa kisasa, wanaotumia vyombo vya kisasa.
Kabla
Watu zamani walikuwa wanafanya tiba kama kawaida biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
kawaida.
Wayakunu adatan marakizu siha Lakini kwa sasa imekuwa ni kawaida kabisa kutengenezwa vituo mbalimbali vya afya biidhnillah subhanahu wa ta'ala, mutakhasisa, tena vilivyokuwa mahsusi maalumu zaidi, special katika maradhi ya aina fulani, kalmustashfayat, kama vile hospitali za aina mbalimbali, lakini kadhalika waliyadat, pamoja na zahanati za aina mbalimbali.
Afya. Susi. Mbali mbali.
Hadha bilidafati limarakidhi lbuhuth. Sio hayo tu, kadhalika kuna sehemu maalum zinashughulika na masala ya kimaabara, mambo ya kitafiti ya maradhi na tafiti za matibabu biidhnillah subhanahu wa ta'ala, walmakhabir wa kulliyati tib. Lakini kama hilo halitoshi, watu wameenda mbali mpaka kuna vyuo vikuu kwa ajili ya uganga biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Watu wanasoma uganga, yani mtu anasomea uganga wa jicho takriban miaka 7, anasoma misuli ya macho namna gani, yani maspecialisti hawa, namna gani misuli ya macho ilivyo, utendaji wake, mazingira yake.
Ma specialist.
Na kuna mtu anasoma miaka kadhaa kwa ajili ya mifupa tu, anaangalia mifupa aljumjuma, fuvu la kichwa lina mifupa mingapi, na je mifupa sulbi ipo mingapi, na mifupa ambayo ni alian ipo mingapi, je inakuwaje, kwa taratibu gani, pakitokea tatizo operation wa mifupa unafanywaje katika taratibu za hali ya namna gani? Wewe unakuja unatuambia uganga ni shirikina, uganga ni shirikina. Eti kwa nini? Kwa sababu mganga akasema naomba ngozi ya mbuzi. Eti kwa kutumia ngozi ya mbuzi tayari huo ndio ushirikina, au kwa sababu katumia mayai huo ni ushirikina.
Alafu sasa anasahau kama ngozi ya mbuzi, mayai ni sawa anapoambiwa na kuna hospitali, leta kanula, inachukua kanula, unachomekewa, inakuja sindano, mtu anaingiziwa katika mwili.
Naam, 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 sahih sahih
Yaani inachopishana tu ni jina na lugha ya vifaa vinavyotumika ndio yanatofautiana.
sahih sahihi kabisa. Yani
Halafu yeye anahisi kwamba ndio hii ni sawa, lakini hii ushirikina.
ushirikina aiwa ni ushirikina. Yani linakubali hicho linaloita, yani linakubali hicho linachoita ushirikina, linakubali kwa njia ya kupewa jina la teknolojia, alafu linakanusha kile ambacho linaloita teknolojia, linakanusha kuita uchawi katika njia ambazo zile zile ambazo lenyewe linaita uchawi katika namna nyingine.
Teknolojia. Teknolojia.
Yani ni hawa watu ni watu akili yao ni ndogo mno katika mazingira kama haya. Na hapa sisi tutabainisha vizuri, itapata kufahamika uganga ni nini, itapata kufahamika uchawi ni nini, na itapata kufahamika ushirikina ni nini.
Ni nini? Ni nini? Ni nini?
Hivi ni vitu vitatu tofauti. Kila kitu kinajitegemea kwa mpango wake katika majambo yake. Asitoke mtu anakuambia uganga ndio ushirikina. Akiwa mganga ndio mshirikina, basi huyo atakuwa mshirikina namba moja, kwa sababu anagawa matauhidi matatu yale: Baba, Mwana na Roho Mtakatifu.
Ndio Mtakatifu.
Mshirikina mkubwa huyo katika mazingira kama haya. Kwa hiyo lazima tuwe makini ndugu zangu, na hii tumeanza kama dondoo, tutakuja kuyaona hayo mayai ni vipi yalitumika katika uganga, ni vipi yanatumika na vipi yataendelea kutumika.
Dondoo.
Alafu tutakuja kuona, je, pakitumiwa mayai ni uganga? Yani ni uchawi?
Ushirikina.
Pakitumiwa mayai ni ushirikina? Pakitumiwa nazi, je, ni ushirikina au ni uchawi? Tutakuja kuona hapa, mtakuja kubaini kabisa kwamba wale ambao wanawapandikiza pandikiza katika vichwa kwamba huu ni uchawi, huu ni ushirikina, hao ni waongo wa kawaida na ni watu ambao wapo katika dini ya Kiyahudi ndio ambao wanaleta uongo katika sababu katika Uislamu haparuhusiwi kuwa na uongo.
Matango pori.
Katika Uislamu hairuhusiwi kuanza kulitolea mishipa ya shingo jambo ambalo wewe hulijui.
Ulijui.
Lazima uwaulize wenye jambo lao. Ukimuuliza nini, atakwambia unaona kitabu hiki, kitabu hiki. Sasa taarifa ya hicho kitabu kimeandikwa Sihru Haruta wa Maruta.
Kama Harun.
Eti ile jina tu tayari lishafanya kitabu kizima kuwa ni uchawi. Wallahi hawa watu wana shida ya ajabu mno, yaani hawajui kama yuqra'u lkitabu bianwaniha, kwa maana kitabu huwa kinasomwa kwa taito yake.
Kwa nto yake.
Taito ndio inafanya kitabu kifanyeje. Sasa ukitazama katika hicho kitabu kinachoitwa Sihru Haruta wa Maruta, shekhe, utacheka. Mle kuna al-alabu, kuna michezo ambayo ni 616. Ile michezo ni michezo ya mazingaombwe. Tukhil Falaki alivyoandika kile kitabu, kaandika yale mazingaombwe namna jinsi watu wanavyofanya, alafu akaelekeza namna zile njia wanazozitumia. Lengo la msingi ni watu wakisome kitabu kile, ili asije mtu akawapiga, kwa maana akawatapeli kwa kutumia njia hizo za kimazingaombwe.
Kitabu
Ndio kitabu kinaeleza mambo hayo. Anakuja mtu anasema naona uchawi, uchawi, uchawi. Kwa nini? Kwa sababu kimeandikwa Sihru Haruta wa Maruta.
Unajua shekhe, hapo ndo najaribu kutazama wahuni hawa namna ambavyo wanateseka sana na title.
Wallahi hatari sana. Aiwa, sahih.
Sababu ni mfano leo hii tazama, kuna sisi kuna kitabu tulisoma inaitwa ya novel inaitwa Past Like a Shadow. Yani kitazama hiyo Past Like a Shadow, yani familia ambayo iliyopita kama kimvuli.
Sahih.
Manake sasa kujua kwamba familia iliyopita kama kivuli imepita pitaje, kuna nini kilichofanya kukapita?
Sahih.
Lazima uingie ndani.
Aiwa, sahih.
Ndani ndio wakuta kwamba kuna maradhi ya ukimwi uliofanya wakafa ile familia nzima ikatokomea kutokana na maradhi. Sasa swali la msingi, ukichukua tu title kwamba kwa Past Like a Shadow, wampita kama kimvuli.
Sahih.
Ndo nini yani?
Na si ndio yuqra'u alkitabu bianwaniha, kitabu siku zote kinasomwa kwa title yake, namna jinsi ilivyo ndani ni nini.
Kutoka title ili uingie sasa ukajua aliyomo ndani yake.
Sasa wao wanaishia kwenye title, wanaanza kutoa mishipa ya shingo na kuanza kuhukumia watu kwa title.
Uchawi.
Nimeona kuna jahil moja linazungumza eti Shamsul Maarif, kitabu kikubwa cha uchawi. Sasa ukiliuliza huo uchawi uliopo katika Shamsul Maarif ni nini?
Ni
Sio utacheka hivyo vichekesho. Yaani limeaminishwa lenyewe hivyo na lenyewe linaendelea kuwaaminisha Mayahudi wenzake katika imani za namna hiyo.
Hivi.
Mimi Shamsul Maarif tutaisoma hapa, alafu tutakuja kubainisha kwamba hicho kinachosemwa ni uchawi kiko wapi katika Shamsul Maarif. Eti nini? Kwa sababu akiona ile michoro duara zile zimechorwa, basi akili zao zinaruka kabisa katika mazingira kama haya.
Akiona cycle zile, draft zile zinamchanganya.
Aiwa, anachanganyikiwa, anaona ndio uchawi wenyewe. Usiwazimu hawa wanaweza kusoma hata driving school ya driving school ya 90% ya masomo ni alama tu, kwamba hii ni alama fulani unapewa na maarifa ya kuijua alama ile, kwamba ukiona alama hii jua ni kadha, ukiona alama hii.
Hawezi kusoma je. Ni alama zile. Na maarifa.
Kwa nini wasikuandikie pale kwa maneno haya? Wataalamu wanaosoma masuala ya chemistry mnaelewa, mara nyingi mnawekewa symbols tu, yani zile alama, mnajua kabisa kwamba hii ni alama fulani katika kwa alama tu.
Michoro. Kitu fulani, kitu fulani.
Sasa leo tena imekuwa zile alama michoro ni tatizo, ndio uchawi.
Shekhe, kuna watu ambao wanasoma zile Greenwich, wanatazama namna ile formula namna inavyokuwa, nachora lile duara ambayo linaonesha dunia kwa ujumla wake.
Aiwa, sahihi sahihi
Kinachofanya pale hawaandiki ile neno fulani, neno fulani. Wanachofanya wanaandika zile nyuzi tu, nyuzi fulani, nyuzi fulani.
sahihi sahihi.
Mtu anajua kwamba kwa hapa ina kitu fulani, kwa hapa ni kitu fulani. Watu wanatumia maarifa.
Maarifa. Sasa hata ile michoro mimi niwaambie tu, ndio kwanza tunaanza. Hata ile michoro iliyo katika Shamsul Maarif na vitabu mfano wa vile, ile michoro wala haiko hivyo mnavyofikiria nyinyi.
Tutaisoma.
Haiko kabisa hivyo mnavyofikiria nyinyi, wahuni wakubwa nyinyi. Wakaeni kwa watu wenye maalumati hayo, wenye ilmu zao, wafundisheni ili mambo yaweze kwenda katika hali iliyokuwa sawa sawa. Tutaileta hapa, tutakuja kuona. Yaani kuna watu wamepandikizwa hivyo, wamepandikizwa kwamba kile ndio kitabu namba 1 cha uchawi, alafu na wao wanapandikiza wengine. Muulize sasa uchawi wake kitabu hiki ni nini, alafu uone uongo unavozushiwa katika kitabu kile.
Ni hatari sana shekhe.
Hatari sana. Kwa hiyo inshallah biidhnillah subhanahu wa ta'ala ndo tunaanza, tufanyeni sana tiba au uganga biidhnillah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu kufanya uganga ni amri ya Bwana Mtume Muhammad na ni sunna, na ukifanya uganga unapata thawabu biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Acheni kudanganywa na wahuni ambao hawajui kabisa uganga ni nini, wao wanadandia gari kwa mbele katika hali za namna hiyo biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Naam, ndugu mtazamaji na mfuatiliaji wetu wa kipindi chetu ambacho kinakwenda kwa anwani TUFANYE UGANGA KWA SANA, ndio kipindi ambacho bila shaka kiko mezani na lengo ni kutaka kuwabainishia watu kwanza wafahamu mambo makubwa matatu ambayo hayana mahusiano ya aina yoyote ile. Moja, tufahamu kwanza uganga ni nini. Jambo la pili, tukafahamu ushirikina ni nini. Jambo la tatu, tuone uchawi ni kitu gani, ili uweze kubaini, je, kila mchawi ni mganga? Je, wangapi wachawi si waganga? Wangapi wachawi wao wanajikita katika uchawi wao na wanaamka asubuhi wako msikitini, jioni wako makanisani, asubuhi wako, mchana wako msikitini, usiku wako msikitini. Ni wachawi kabisa.
Tena na wengine wanajiita kabisa ahlu, wanajiita ndio katika manhaji, na 90% ya wale wanaojiita hivyo katika manhaji sawa sawa ni washirikina tu wa kawaida.
Wao ndo sawa sawa. Naam, kama
90% kama sote, sio 100.
Asilimia 90 kama si 100, wale ambao wajifanya ndio wako manhaji sawa sawa ndio ambao washirikina namba moja.
Washirikina namba moja.
Mimi nikwambieni, tutambueni kipindi hichi kimekuja kwa lengo kubwa. Kwanza watu wafanye uganga sana. Kipindi chetu kinakwenda kwa anwani tufanye uganga kwa sana, na watu kweli wazinduke. Watu unaweza kumfanyia mtu tiba, kwa maana uganga mfanyie, ikiwa tu ni tiba ambayo haina matatizo, basi watu wanatakiwa wafanye sana, fanya sana. Kama una taaluma umeenda kusoma katika vyuo vya kisasa, fanya uganga. Umesoma tiba kwa maana ya tiba hizi ambazo zinafanyika na mashehe zetu, basi zifanye kama unazijua kweli tiba hizo, zifanye tu, mambo yatakuwa ni mazuri, kwa sababu ukifanya hivyo unapata thawabu. Elimu yako ambayo unatumia kuwasaidia watu kuondokana maradhi na shida na kadha wa kadha, basi bila shaka wewe unalipwa malipo makubwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa ni amri ambayo imetoka kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hivyo wewe ambaye una nafasi ya kufanya uganga, fanya uganga sana biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Kumbuka kama kipindi hichi ndo kwanza kimeanza na hizi ni dondoo, na kisha tutaanza rasmi kuanza kupopotoa mambo makubwa makubwa katika kipindi hichi. Tufanye uganga kwa sana ili watu waweze kubaini na kuweza kujinusuru kunako maradhi ambayo watenza kwa muda mrefu na wakapandikizwa fikra potofu, na fikra zile tayari zinawatesa na wanaendelea kuathirika kila siku na maradhi ambayo wako nayo. Kisa tu waliambiwa wakienda huku watakwenda kwenye ushirikina, mara kufuru na mfano wa hayo. Tuzinduke ili uweze kujitibia, afya yako imarike, afya yako irudi, maisha yaweze kuendelea, jitihada zako za kutafuta kuna kule ziweze kurudi katika hali iliyokuwa bora biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Ikiwa watu wanachangiana katika mipira, mambo ambayo hayana maana na kadhalika mambo ya maasia, vipi wewe ambaye utakayeguswa na hili katika kulifanya hili jambo ambalo bila shaka tunaamini kwake Allah subhanahu wa ta'ala utakuwa umeweka katika akaunti yako ya akhera. Hebu fikiria iwapo kama tutarekodi kupitia kamera ambayo wewe ndiyo chanzo cha kamera hiyo kupatikana, na ujumbe ukawafikia watu duniani na wao wakapata manfaa, bila shaka nawe utakuwa umeshiriki katika kutengeneza manfaa haya katika umma na jamii biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Hivyo tunakuomba ewe ndugu yangu kipenzi chetu, ambaye bila shaka unasema ninapotoa sipotezi, Allah atakujalia kila la kheri. Tunahitaji vifaa, tunahitaji kamera, tunahitaji stendi, tunahitaji mataa, lakini kadhalika tunahitaji laptop na kompyuta na maiki na vitu vyote ambavyo vinavyohitajika katika studio ili kufanya studio yetu iwe ya kisasa zaidi biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Wasiliana nasi kwa namba hizo unazoziona hapo. Lakini kadhalika kuna wale ambao bila shaka Mwenyezi Mungu amewajalia kamera wanazo, anasema mimi ninayo, nataka kuitoa, mashallah. Lakini kuna yule mwingine anasema nitakwenda kununua kamera mimi mwenyewe alafu niitoe, mashallah. Kuna wale ambao wanazo kompyuta zao, anasema hii naitoa kwa ajili ya Allah, mashallah. Lakini kuna yule ambaye anasema kikubwa mimi sina, lakini kidogo mimi ninacho, nami nataka nishiriki pamoja na ndugu zangu insha Allah. Namba ni hizo hapo biidhnillah subhanahu wa ta'ala, ili mambo yaweze kwenda katika mustawa na hali ya aina yake. Zetu ni dua kukuombea wewe kwa wema ambao umetufanyia, ili Allah naye akupe mema kwa hurma na utukufu wake insha Allah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.